Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV, karibu sana kwenye Instagram posti ambayo inakupa nafasi ya kufahamu vipaumbele mbalimbali vinavyopewa nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa ambalo tunaendelea kukukumbusha wewe mtazamaji wa Taarifa Africa TV ni kuendelea kufuata utaratibu na kanuni za afya ili kutokuenea kwa kasi maradhi ya virusi vya ugonjwa wa CORONA nchini Tanzania. Endelea kufuatilia Wizara ya Afya inakwambia vitu gani kuhakikisha uendelee kuwa sawa wewe na familia yako. Karibu sana kwenye Instagram post. Mimi naitwa Maudizo. Ebana, leo kwenye Instagram post tunayo taarifa kutoka kwa naibu waziri wa Wizara ya Afya Faustine Ndugulile. Mheshimiwa huyu ambaye ni naibu waziri wa Wizara ya Afya amewataka Watanzania kupotezea habari ambazo zinavuma kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii zinazosema unywaji pombe unasaidia kuua virusi vya CORONA, huku akisema matumizi ya maji yanayotiririka na sabuni ni bora zaidi kwa kujikinga na virusi vya CORONA. Maji tiririka na sabuni ni njia bora zaidi, na matumizi ya sanitizer ni mbadala wa wananchi wasipaniki kwamba sanitizer zimepanda bei, wakipandisha tutumie maji. Wanaosema sanitizer ni haramu ina pombe ni wasii, tusilete tafsiri zisizo sahihi. Ndugulile, mheshimiwa naibu waziri wa Wizara ya Afya, amezungumza kuwataka wananchi wa Kitanzania ambao wao ndio sehemu kubwa waliompa jukumu naibu waziri huyu wa Wizara ya Afya Faustine Ndugulile kukaa kwenye hiyo nafasi. Sasa amewataka pia Watanzania kupuuzia taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba unywaji pombe ni mzuri kwa kutibu virusi vya CORONA. Amesema hapana, hii sio sahihi, na mbadala wake ameyataka wananchi kutumia maji tiririka pamoja na sabuni, kwani ni kinga bora dhidi ya CORONA. Lakini amewataka pia wanaosema kwamba sanitizer ni haramu waache mara moja, kwani wasilete tafsiri zisizo sahihi kwenye ugonjwa na kupambana na virusi vya CORONA. Hii hapa ni Taarifa Africa TV, hewani ni Power 255. Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV. Lakini acha na sisi tuungane na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwataka wananchi basi kufata kanuni na sheria za afya ili kuepuka kuambukizwa ugonjwa au kueneza virusi vya ugonjwa wa CORONA, kwa sababu ni ugonjwa ambao unakwenda kwa kasi. Kwa tathmini tu mpaka sasa hivi nchi yetu ya Tanzania ina wagonjwa 6. Kwa hiyo tumuombe Mungu isiendelee idadi hii na tusione mbadala ya kuenea kwa virusi hivi vya ugonjwa wa CORONA. Karibu, endelea kusubscribe, kulike na kucomment Instagram, Twitter na YouTube tunatumia Taarifa Africa TV.